Lazimisha singeli ama piano juu challenge. The best. Thank you mdogo wangu.
Kwa nini mbishane kwenye jina?
Huyu mdogo wangu nitapigania hata nyimbo 30 huyu.
Kwa nini mbishane kwenye jina?
Na zinatoka kila
Tumebishana kwenye jina, yeye anasema shu, mimi namwambia tuseme juu, mpumbavu huyu.
na huyu haelewi, nakwambia juu.
Sasa hivi unasemaje sasa?
Hebu elekeni sawa hii, elekeni sawa.
Baada ya kijiji.
Sema kama juu.
Hiyo imeenda.
Watu wote wanainuka.
Juu juu juu, mikono inanyanyuka. Asante sana mdogo wangu.
Juu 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 juu.
Shemeji, njoo. Kwani mshukuru shemeji yangu, simshukuru huyu mbwa. Namshukuru mke wa Meja Kunta.
Mke wake
Huyu ndo mke wake mzuri, ametulia, sio zile mbwarara. Alikuwa ameenda kujichanganya kule, umeenda kujitupa kwa mashetani. Mwanamke ametulia, ana subira, ngozi nyororo, mdogo mdogo, chuchu saa sita. Ulikuwa umeenda kujidumkiza kwa mwanamke ameshazaa watoto sio ngapi, mwehu wewe. Tulia humu, tulia humu kwa shemeji yangu, mfupi mnalingana naye. Unakaa na shetani ashasafiri kukuzidi, atakuingiza kwenye matatizo. Kaa humu mama. Hongera sana, mme wako amenipa ngoma inaitwa Juu na tumekamua, imelipa vizuri.
Na imehiti kabla haijatoka.
Thank you. Imehiti one day.
msaidie vipi kumwangalia? Unajua?
Na nikimuona muda wote Meja, nikikuona na mwanamke yoyote, nisiwe Mtwara popote, ndio utanijua mama, na kupigia video call na kuunganisha naye live.
Fanyaje?
Mbwa huyo.
Unafungua app yake
Baba Levo, juzi Roma alisema kwamba Baba Levo kila kipanda kwenye stage yoyote lazima ataanza na ile ngoma yake Kamseleleko.
Kamseleleko. Sasa
Karibu kidogo.
Lakini leo tumeona tofauti Baba Levo.
ni nyimbo yake?
Umeprove wrong kwamba tunajua
No, hata nikienda na Kamseleleko ni nyimbo yake. Nyimbo ni ya kwangu, nisiimbe. Imehiti, nisiimbe. Naimba Kamseleleko na leo nimewaonyesha kwamba naweza nikaanza na singeli nikamaliza na zingine. So I'm so happy kufanya show nzuri Mtwara. Off ilikuwepo kwa sababu Harmonize tuna magomvi ya kuvutana mivutano, nikajua labda huku kwao labda kutakuwa na vurugu labda, kumbe watu wananipenda kuliko Harmonize. Thank you Mtwara.
watu wanakupenda kuliko umejuaje?
Kuliko yeye. Si nimeona hawafanyi vurugu, wanarusha mikono juu, wanaimba nyimbo zangu, wanaenjoy. So I'm so happy. Harmonize mdogo wetu, Diamond amemsaidia, aombe radhi, mambo yaende. Hatutaki magomvi. Kwanza Harmonize sasa hivi ana mahela, yuko vizuri. Maliza tu magomvi ili ule hela zako ule kwa amani. Hey.
Lakini mlimshirikisha la kuwepo Wasafi Festival.
Hataki. Hataki. Hataki na kiuhalisia mimi naamini mimi nitaumaliza ugomvi wa Diamond na Harmonize mimi.
Kweli Baba Levo?
Naongea hapa kwenye kamera. Ugomvi wa Harmonize na Diamond mimi ndo nitaumaliza.
Labda unatumia njia zipi? Unatumia njia zipi?
Diamond sio kwamba ananipenda tu. Ananiheshimu, ananisikiliza na mwisho ndo ananipenda sana. Kwa hiyo
Baba Levo, juzi ulisema kwamba mara nyingi huwaga ukienda sehemu za starehe unakutanaga na Harmonize.
yeah.
Huwaga unaongeaga labda vitu kama hivyo.
Tunaongea naye vizuri tu, namwambia mambo mengi. Unajua ni tajiri, ana mahela. Harmonize ana hela kunizidi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo anakuwa unapomwongea na tajiri unamuongelea naye kwa kushtuka shtuka. Lakini mimi ndo nitammalizia tatizo lake na Diamond mimi. Ndo nitaongea na Diamond chemba tukiwa wawili. Maana kuna vitu wanaongea na Diamond tukiwa wawili, kama ni ofisini tumekaa wawili, nampa vitu vinaingia kwenye kichwa. Tamwambia aachane, amsamee Harmonize, wawe pamoja, kazi zingine ziendelee.
Lakini mwana Harmonize anaonekana hana noma, hata juzi alikuwa na Alikiba sana.
Anayo noma, anayo noma. Harmonize amekuwa ni mtu wa kuchota upepo, alafu baadaye anakuja anageuka. Anaweza kaifanya kama ni naomba last Diamond na nini, alafu kesho yake anamtukana. Anamuongelea vibaya. So kwa sasa hivi itakuwa peace, peace kweli. Yeah.
Vita unamaliza kabisa.
Yeah, inaimaliza mimi.